Kwingineko, baadhi ya wawakilishi wa wadi mbalimbali kutoka kaunti ya Garissa wanatoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo kutafuta njia ya kusuluhisha mzozo wa ardhi unaoendelea kutokota kila uchao kutokana na wengi wa wamiliki mashamba kukosa hatimiliki. Sasa wanatoa wito kwa Wizara ya Ardhi kuangazia swala hili. Kwa mengi zaidi, acha basi tuungane na mwanahabari wetu aliyeko mjini Garissa ambaye ni Hamza Yusuf na tupashe mengi zaidi. Hamza, hebu tupashe pengine kilio cha hawa wawakilishi wadi na viongozi kutoka eneo hilo ni kipi?
Asante sana Wambua. Kwa muda wa miongo kadhaa kumekuwa na tatizo la ardhi katika kaunti ya Garissa, hasa wengi wakikosa kujua ni kwa nini labda serikali kuu haijawapatia hati miliki ambao wanahitaji kama Wakenya, na ni mojawapo ya haki ya Mkenya kumiliki hati miliki ama kuweza kumiliki ardhi. Na katika eneo hili la wafugaji utapata kwamba wengi wao hawana ile ufahamu ya kumiliki ama kuwa na hati miliki. Utaona kwamba wafugaji wengi ambao wanaishi katika sehemu hii ya Garissa na hasa viunga vyake, mara nyingi sana wanalalamikia serikali kuu au serikali ya kaunti chini ya wizara ya ardhi, labda kuangalia hali hii kwa undani kabisa, kwa sababu wengi wanasema kwamba wao ni wafugaji na ni watu ambao wanahitaji lishe na maji kwa mifugo zao. Kwa hivyo ni hali ambayo bila shaka wengi wanasema kwamba mtu atajipata tu ametoka kutoka eneo lingine ama maeneo mengine, na wengi hawajui, hawana ufahamu mtu huyo ametoka wapi, anakuja tu kuchukua ardhi yao na kutaka kuishi katika sehemu hiyo, na akitaka kuondolewa labda anasema kwamba ni ardhi ni ya Mwenyezi Mungu na hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia mtu kuishi pahali popote. Kwa hivyo hali hii mara nyingi ndio inasababisha mzozo ambao mara nyingi inasababisha mzozo wa kijamii, na inasemekana kwamba ni wakati ambao serikali ya kaunti ya Garissa chini ya wizara ya ardhi kuchukua hatua ya kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na ardhi yake au anapata hati miliki ya ardhi. Wacha tuzungumze na baadhi ya wawakilishi wa wadi mbalimbali katika kaunti ya Garissa, labda watueleze. Tukianza na ukisongea tu ndugu yangu, karibu kwenye KTN News, tueleze shida iko wapi? Nitakushikia.
I'm Suleiman Muhammad Abdullahi, MCA elected Jarajara Ward, Chairman Lands and Urban Planning. The problem is land issue is well stipulated in the Constitution in Chapter 63. Community land is held trust by the county government. As the chair of Lands and Urban Planning, I have insight of what is happening in Garissa town beyond the ring road and in our rural areas like Sankuri Ward, Modika, Adili, Raya, Weladi, up to Shimbire, and other parts of rural areas of Garissa County. People are fencing grazing land using caterpillars, anticipating for upcoming projects like LAPSSET. This is unaccepted. This is unacceptable, and we condemn with the greatest term possible. Therefore, we instruct as the legislators arm, as the legislative arm, the Department of Land and Urban Planning to take immediate action. No one can allocate land without the knowledge of the community, who are the sole owners of these lands. Thank you.
Asante sana. Wacha tuwapatie nafasi wawakilishi wadi wengine ambao bila shaka wamekuja hapa siku ya leo kuzungumzia swala hili. Labda mheshimiwa Sola amesema kwamba tatizo ni mambo ya LAPSSET. Watu wanajipanga kukaa hapo. Labda ni mpango ya serikali au ni mpango ya nani? Kwa nia ya nani?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Hussein Mohamed. Nikianza na ile swali yako umeniuliza kwamba kuna mswada tulipitisha kama Garissa County Assembly ambayo inajiita town planning, urban planning, mipango ya town. Na mbeleni Sankuri Ward, those areas ambayo zimeathirika zilikuwa katika hiyo plan yetu ya kuplan as a town. Lakini tumekaa na community waliandika petition kwamba the Sankuri Ward and its environs is a grazing areas. And Hamza, 70% wa hii community ni wafugaji wa ngamia, ng'ombe na mbuzi. Kwa hivyo tukiplan ardhi yao itakuja kuvunja the economic background. Kwa hivyo tumeamua tutoe the bill will remove Sankuri ward And we leave it to a grazing land. It's a community land as also enshrined in the constitution. My friend has spoken about it. Sasa kama tumetoa katika sheria, katika act, nani anaweza enda kujishikilia mahali aseme ni yake? Kwa tena ile inashangaza kabisa, sisi kama serikali, kama a country, we are facing a problem of insecurity ya threat from terrorist, na wale watu ambayo wanashika kila mahali sasa ni watu ambayo hata hatuwajui, ambayo inaweza leta shida kubwa sana katika upande wa usalama. Wale ambao hatuwajui ni wengi sana wanashika huko. Na upande wa LAPSSET, I don't think there are some people wanaanza kuwa na fikra ya LAPSSET itakuja kupita huko, lakini sasa sisi tunasema kama grazing community, kama pastoralist community kwamba 70% ya hii county ni wafugaji. Hiyo ardhi yetu sisi wenyewe tukakaa tukatoa kwa planning ya World Bank planning and urban planning, ndio tukasema Sankuri Ward tutaiachilia upande wa grazing.
Asante sana. Naona mko wengi na hatuwezi wapatia wote nafasi. Kwa dakika moja, tatizo liko wapi?
Asante sana ndugu yangu Hamza. Mimi ni Mheshimiwa Kasim Lagane kutoka Saka Ward. Hii maneno ya ardhi imetutatiza sana. Kwa mara ya kwanza katika katiba ya hii nchi imeandikwa katika chapter 5 Land and Environment. Tunajua vile sheria zimepitizwa. Article 63, it talks about community land. So in Garissa County, I'm the chair of a legislative county. And the issue here is community land shall not be disputed of or otherwise used by in terms of legislation specifying the nature and extent of the rights of members of each community individually or collectively. If anyone has an interest or on property, he should not acquire it fraudulently. Therefore, we are asking the CEC, county government, CEC on land, to give us a varnished story of how that land is being fenced, who is fencing, and who is the owner, because no one has the authority to go and fence a very big hectares of land and then claim that this is his portion of land. We are going to take the law very seriously. We cannot abuse the law. The law is very clearly. This community, this county has got its own laws, which is in charge of land and other issues. We know people here are pastoralists, and they normally use that land for grazing land during the drought time and the rainy season. We are therefore given a warning to whoever is taking that land shall prove beyond any reasonable doubt what documentation he has, he or she. With that few remarks, I say action shall be taken.
Thank you. Asante. Asante sana. Ni sauti ya wawakilishi wa wadi mbalimbali katika kaunti ya Garissa, na kilio chao kwa sasa ni wanasema kwamba wale ambao wameanza kuishi katika mji wa Garissa, hasa viunga vya mji wa Garissa, maeneo ya Modika, Sankuri na maeneo ambayo inapakana mji wa Garissa, wanasema ni watu ambao hawana ufahamu nao, hawajakuja kuji labda wasilisha katika ofisi za serikali kutaka labda ardhi kuweza kupata kwa njia inayotakikana, na wanasema kwamba huenda ikawa ni njia ya labda kuleta utovu wa usalama katika maeneo haya. Wambua.
Na asante sana Hamza.